Wetangula, Mr. Speaker, sir.
Vijana hoye! Wamama hoye! Kakamega hoye! Waheshimiwa wananchi, tumekuja hapa na rais kufanya hii kazi mzuri iliyoanzishwa na ndugu Oparanya ikamalizwa na Barasa. Na mumeambiwa mambo mengi ambayo serikali ya Kenya Kwanza na broad base inawafanyia. Hii region yetu kwa miaka mingi tulikuwa tukiangalia tu maendeleo ikizinduliwa kwingine. Sasa mambo imebadilika. Tangu tuchague rais wetu, amekuja hapa Western mara mingi sana, na kila wakati akija ni mambo ya maendeleo. Amezunguka kaunti zetu zote. Hapa Butere, huu ni mji wetu wa zamani sana, na mumeambiwa vile sasa tunaufufua hospitali mzuri, KMTC, affordable housing, na tuko na shule kubwa kubwa hapa. Sasa nyinyi ndugu zetu wa hapa na Western Region yote, lazima tuonyeshe umoja wetu, msimame nyuma ya viongozi wetu, sisi zote tusukume gurudumu ya kuleta amani Kenya, ya kusaidia rais aendelee na kazi ya kubadilisha nchi yetu. Jambo la mwisho, naona tuna vijana wengi sana hapa. IEBC imefungua kuandikisha wapiga kura. Tunawaomba vijana, kama mnapenda rais na mnasema William Ruto two term, lazima uwe na silaha ya kumpatia hiyo two term. Kila mmoja wetu achukue kipande, aende ajiandikishe, mkuwe tayari kufanya kazi ya two term. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Rais, ile heshima umepatia ndugu yetu Raila Amolo Odinga kwa kumpatia state funeral imesaidia vikubwa kuunganisha wafuasi wake region hii na wafuasi wetu wa Kenya Kwanza. Sasa tunatembea kama kitu kimoja, mundu humundu. Murio muno.
Wacha nimuite ndugu yangu Mheshimiwa Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi atusalimie jameni.
Butere hoye! Mirembe Mbebaramu. Leo kwa sababu mwana wa Hana, kwa sababu rais amezungumza, mimi kwa watu wa Butere na Magharibi niko na swali moja.